Ninayo historia pale simu 2000. Nafahamu akina Ndile wale na wenzake. Soko lile watu walitolewa maeneo mbalimbali wakati tunawapanga wafanyabiashara wakapelekwa pale simu 2000. Na wakati huo manispaa iliombwa kwamba soko lile liboreshwe. Kwa hiyo natambua jitihada, nilimwomba mkuu wa wilaya wakati ule Kheri James, baadaye akaja Komba, nikamwambia mkae nao na halmashauri wakakaa nao, wakaja katika kwa njia shirikishi namna ya kuboresha soko na wakaboresha vibanda vyao kwa fedha zao. Juzi na wenyewe mkasikia kwa hisia, mjini hapa mtu hakunyimi neno. Hawa wakasikia pale panaendelezwa. Kwa waliposikia wakasema, hapa tujihami. Mkafanya mlioyafanya, lakini nikafurahi nikaona mkuu wa wilaya ameenda, mkuu wa mkoa alienda. Lakini juzi nikasikia tena kwamba mmefanyiwa presentation pale watu wa DART, manispaa na nyinyi wenyewe. Sasa mimi ushauri wangu na maelekezo, DC upo na mkuu wa mkoa, niliona kwenye mtandao lakini sikupokea, niliona wakiongea kwamba na sisi tuna mawazo yetu, mtusikilize ili kuwe na win-win situation. Kwa hiyo fungueni hiyo milango, kaeni nao ili na wenyewe yale mawazo yenu walionayo msiagonge rungu tu, mwasikilize. Maendeleo wanajua. Hata kule Pugu kulikuwa na kiwanda kinataka kujengwa, lakini mwendo kasi ukapita. Lakini na wenyewe wanajua kwamba ni mradi mkubwa, lakini yale mawazo waliowapa mnatakiwa mkae kwa pamoja, ili na wenyewe waone serikali hii na chama hiki wanachokiamini kinawasikiliza. Na hata asubuhi nilimwambia Ndile kwamba suluhu ya jambo hili nitaongea na mkuu wa mkoa, na nilimsikia akisema tumepokea mawazo yenu, na nilikuwa nasema tu ile nani, kwa sababu sikupata speech yote, kwamba tunataka mwendo kasi iwepo, lakini na sisi mtufikirie mwendo kasi ipite, lakini na sisi mtuchukulie tuendelee kupata riziki mtakavyotupanga. Kwa hiyo naomba hiyo nafasi ya mawazo yao mkae nao katika meza kama ambavyo wakati ule na sisi tulikaa nao, ili muweze kufikia nia nzuri tulioikusudia. Hilo mimi ndo ushauri wangu. Mimi ukiniuliza niseme tu kwamba siku ingine kuandamana sio suluhu, swala ni kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Hata ule uboreshaji ilibidi meya anajua, tuliutengenezea kamati kabisa ya uongozi, lakini wagomba nao bwana ndio wapata nao. Hata mkurugenzi yule aliyepita mama nani huko Kisarawe alipata shida, lakini alikuwa rafiki yao baadaye. Kwa hiyo mpokeeni mkuu wa wilaya, mfae naye, huyu ndo mwakilishi wa rais. Kwa hiyo Mpokeeni, fanyeni naye kazi. Na mimi nitaongea na mkuu wa mkoa leo, amepata uzuru, kesho nitakuwa naye ili kuwapa hiyo nafasi ya kuwa katika meza ya mazungumzo. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye dhamana ya kuwaletea wananchi maendeleo, lakini pia ya kutatua changamoto za wananchi walizonazo. Natambua kwamba katika mkutano huu wapo watu walioleta kero wakiomba Chama cha Mapinduzi kizitatue. Mwenyekiti na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaelekeza watendaji wa serikali wa ngazi zote kutenga muda wa kusikiliza kero za wananchi. Lakini pia aliwakumbusha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutenga muda na kufungua ofisi zao kuwasikiliza wananchi. Sisi tunaamini kwamba serikali iliyoko madarakani ilitokana na ahadi na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi, tukainadi ilani, Chama cha Mapinduzi kikachaguliwa na kuunda serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo wananchi wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tusiache dhamana yetu ya kuwa karibu na wananchi, kuwasikiliza, na muda wote tuwapokee wananchi hao, na kwa sababu sisi ndio wenye serikali, tuwasaidie wananchi hao kuwaunganisha na watendaji wa serikali watatuliwe shida zao. Leo hapa kuna kero 42 za wananchi wamezitoa na zimeandikwa jina, namba ya simu, mtaa na aina ya kero. Kwa hiyo niwaombe watendaji wa serikali, ongezeni kasi ya kuwasikiliza wananchi. Ujio wangu na uwepo wa kero hahitaji degree kwamba wananchi hawa hawajasikilizwa, na kwa maana hiyo wanataka kumwonyesha mwenezi madukuduku yao. Kwa viongozi na watendaji wa serikali tujipange, kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza, hataki kuona bango katika ziara zake. Maana yake alikuwa anaagiza tusikilize kero za wananchi. Kwa hiyo hizi 42 lazima zipatiwe majibu, na kupatiwa majibu ya suluhu ya kero hizo ni majawabu. Jibu linaweza kuwa jibu tu, wananchi wanahitaji majawabu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya upo hapa, muongeze kasi. Wewe uliniambia damu inachemka, na mimi nakujua. Tumefanya kazi wote Mwanza ukiwa Ukerewe na umeletwa katika jiji la Dar es Salaam. Mnaye mkuu wa wilaya kijana mchapakazi. Sasa sifa hizi nikikupa, siku ingine nikija tuwe na mkutano tu tuna hamna kero. Maana Dar es Salaam mjini bwana, mtu akitaka kukupiga mzinga lazima akupambe. Ambia unatisha, unaupiga mwingi. Alafu baada hapo anakwambia niachie teni wewe. Kwa hiyo mimi leo nimekupamba. Lakini baada ya kukupamba nimekupa kazi uifanye vizuri. Mtumieni DC huyu. Ni kijana bado anakimbia. Mumlee, mumtume kazi.